Hujambo, karibu katika kipindi chetu cha leo ukiwa nami Mwalimu Mugalo hapa. Leo katika somo letu la Kiswahili nitakuwa nikizungumza kuhusu ushairi. Natumai kwamba unazidi kumakinika kutokana na vipindi ambavyo ninavirekodi na kuviweka hapa ili uweze kumakinika zaidi, haswa wanafunzi wangu na wanafunzi wengine. Natumai kwamba kwa njia moja au nyingine vipindi hivi vinakusaidia wewe mwanafunzi. Pia ni matumaini yangu kwamba unafurahia kazi ambayo ninafanya, na iwapo unafurahia basi ni vizuri uweze kupenda kazi yangu kwa kulike na hata pia kucomment ili tuone, je, tutajiimarisha kivipi na pia mimi nitaweza kurekebisha wapi ili niweze kuendelea vyema. Kwa hivyo leo ningependa tu kuzungumza kuhusu ushairi, Ushairi ni nini? Ushairi ni utungo wa kisanaa ambao unatumika katika kuelezea jambo ambalo limekusudiwa na yule anayetunga, na fundi stadi anayetunga kazi za samani shairi huitwa malenga. Kwa hivyo karibu sana katika kipindi cha leo, makinika nami tunapoendelea kusoma hivi leo. Kwa hivyo shairi hugawika katika aya mbalimbali ambazo huitwa ubeti katika umoja na beti katika wingi. Hilo ni jambo la muhimu sana kwamba mashairi huandikwa kwa njia ya ubeti au beti. Ubeti huundwa kwa mstari, mstari ambao huitwa mshororo katika umoja na mishororo katika wingi. Kwa hivyo katika beti hizo kuna mishororo kadhaa ambayo huandikwa pale. Mshororo wa kwanza katika ubeti huitwa mwanzo, wa pili huitwa mloto, wa tatu ni mleo, kisha wa mwisho ni kibwagizo, mkarara, kiitikio au kituo ikiwa hurudiwa rudiwa, na iwapo haijarudiwa rudiwa basi huitwa kiishio. Vizuri sana kwa mwanafunzi wangu kuelewa kwamba maelezo haya ni muhimu sana kwako wewe unapojibu maswali yako katika sehemu ya ushairi au sehemu ya shairi. Kumbuka kwamba shairi hupatikana katika karatasi ya tatu na ni vizuri sana umakinike kwa sababu kila swali katika karatasi ya tatu hubeba alama 20. Kwa hivyo swali kutoka katika sehemu ya ushairi ni alama 20. Mshororo wa kwanza katika ubeti huitwa mwanzo. Nimesema hayo kwamba wa pili ni mloto, wa tatu ni mleo, wa nne ni kibwagizo, mkarara au kituo iwapo rudiwarudiwa, na iwapo haijarudiwa rudiwa basi tunasema kwamba ni kiishio. Kila mshororo hugawika katika visehemu ambavyo ni ukwapi, utao na mwandamizi, pia ukingo mtawalia. Kwa hivyo katika mshororo kuna vipande tofauti tofauti au visehemu tofauti tofauti. Kwa hivyo kuna sura ya ubeti. Ubeti huwa hivi iwapo unafuatilia kwa makini. Hii ni sura ya ubeti. Na tumesema kwamba kuna mishororo, mishororo ndio kuna mshororo. Tumesema mshororo wa kwanza ni mwanzo, mshororo wa pili ni mloto, mshororo wa tatu ni mleo, na iwapo shairi hilo lina mshororo wa nne katika beti, basi tunasema kuna kiishio katika shairi hilo, katika ubeti huo. Pia tumesema kwamba kila mshororo hugawika katika sehemu tofauti tofauti, na nimeweka hapa ili uweze kuwa na uwezo wa kuona jinsi nilivyofanya pale. Natumai umemakinika. Kwa hivyo ni vizuri sana mwanafunzi wangu kujua kwamba ubeti huundwa kwa mishororo na mishororo yenyewe huitwa kulingana na idadi ya mishororo. Pia kuna visehemu katika kila mshororo, muhimu sana katika kung'amua au kuchambua kuhusu ushairi. Kwa hivyo kuna aina Kadhaa za shairi kuzingatia mshororo, na iwapo tutasema kwamba shairi katika ubeti kuna mshororo mmoja, basi shairi hilo tunaliita tathmina, na iwapo kuna mishororo miwili katika kila ubeti tunasema ni tathnia, na iwapo kuna mishororo mitatu katika kila ubeti tunasema ni tatlita. Taribia ni mishororo minne minne katika kila ubeti. Takhmisa ni mishororo mitano katika kila ubeti. Tasdisa ni sita katika kila ubeti. Usaba ni mishororo saba saba katika kila ubeti. Telamania ni mishororo nane katika kila ubeti katika shairi hilo, na ukumi ni mishororo 10 katika kila ubeti katika shairi hilo au shairi husika. Kwa hivyo ni vizuri sana mwanafunzi uweze kung'amua hayo ili uweze kuwa na uwepesi wa kujibu maswali katika sehemu ya ushairi. Tunapoendelea na somo letu la leo, pia tunapoangalia aina za shairi huwa tunaangalia pia kulingana na mtindo wake au kulingana na visehemu ambavyo vinapatikana katika shairi hilo, na pia tunaangalia umbo kijumla. Ndiposa tunazungumza kuhusu bahari za ushairi. Kwa hivyo iwapo shairi litakuwa na kipande kimoja katika kila ubeti, tutasema hilo ni shairi katika bahari ya utenzi. Na kwa mara nyingi tunapata kwamba utenzi hutungwa kuelezea kuhusu jambo fulani la kihistoria au pia kumzungumzia kuhusu mtu. Kwa mfano, kuna utenzi wa Fumo Liongo na kadhalika. Kuna mathnawi. Mathnawi ni shairi la vipande viwili, ukwapi na utao katika kila mshororo, na ni muhimu sana mwanafunzi wangu kung'amua hayo kwamba mathnawi ni shairi la vipande viwili katika kila mshororo. Kwa hivyo unapoelezea bahari ya shairi fulani, ni vizuri useme kwamba ni la aina ya mathnawi, kisha uelezee hapo mbele useme kwamba kwa sababu ni shairi la vipande viwili, ukwapi na utao katika kila mshororo. Unapojibu swali la shairi, ni vizuri sana ujibu kwa kumalizia. Iwapo utaelezewa taja aina ya shairi hili, unasema kwamba ni tarbia, kisha inafaa umalizie useme kwamba katika kila ubeti kuna mishororo minne minne. Au tuseme tu tarbia, mathnawi, utenzi. Ala, ni sharti uonyeshe kulingana na shairi husika ambalo ulipewa. Ukawafi ni shairi la vipande vitatu. Hapa tunasema kwamba kuna ukwapi, utao na mwandamizi katika kila mshororo. Kuna bahari nyingine ambayo inaitwa tuo, shairi la vipande vinne katika kila mshororo. Kuna ukaraguni, shairi ambalo vina vyake vya kati na vya mwisho hubadilika kutoka ubeti mmoja hadi mwisho. Kwa hivyo maelezo haya yanakusaidia wewe mwanafunzi katika kuchambua shairi lako. Iwapo unaona kwamba shairi hili lina vina vya kati na vya mwisho ambavyo vinabadilika badilika, basi moja kwa moja utajua kwamba ni ukaraguni. Kwa hivyo ni vizuri sana mwanafunzi ajue ukaraguni ni nini na inazungumza kuhusu nini, vina. Kwa hivyo ni vizuri uangalie katika shairi ambalo umepewa, je, vina vinafanana au vina vinabadilika badilika? Basi utakuwa na uwezo wa kuelezea zaidi kuhusu shairi hilo. Kuna ukara, shairi ambalo vina vya kipande kimoja havibadiliki kutoka ubeti mmoja hadi mwingine, lakini vina vya kipande kingine hubadilika. Vya kipande kimoja huwa na havibadiliki, vinateremka tu jinsi vilivyo, lakini vya kipande kingine hubadilika badilika. Mwanafunzi wangu, ni vizuri ujue kwamba swali la shairi huhitaji mwanafunzi kuelewa zaidi. Kwa hivyo mwalimu anapofundisha darasani, iwapo haujaelewa zaidi kuhusu jambo fulani, ni vizuri sana ukimbie kwake wakati wa ziada ili umuulize, je, mwalimu, sijing'amui haya ama sielewi, tafadhali nisaidie. Pia katika shule unapata kwamba kuna idara ya Kiswahili. Ni vizuri sana mwanafunzi awe na uwezo wa kuenda kutangamana na kuongea na walimu tofauti tofauti katika idara ya Kiswahili ili uweze kuelewa zaidi kuhusu jambo ambalo linakutatiza wewe mwanafunzi. Kumbuka kwamba walimu hao ambao wapo katika idara ya Kiswahili wote ni wako. Kwa hivyo usiogope, enda ukamuulize swali. Natumai kwamba utakuwa na uwepesi wa kujibu maswali yako katika mtihani. Tuendelee. Kisha kuna mtiririko, shairi ambalo vina vyake vya mwisho na vya kati havibadiliki kutoka ubeti wa kwanza hadi wa mwisho. Mkufu au pindu ni shairi ambalo neno la mwisho au kifungu cha mwisho cha maneno katika ubeti mmoja hutangulia katika ubeti unaofuatia. Mwanafunzi wangu, ni vizuri sana uelewe zaidi kuhusu haya maelezo ambayo nakuambia au nakuelezea saa hizi. Uwe na uwezo wa kusoma shairi lako, uwe na uwezo wa kung'amua vina, uwe na uwezo wa kuangalia, je, vina vyenyewe vinafanana? Je, vinabadilika badilika? Je, neno la mwisho katika beti hii ubeti huu umetangulia katika ubeti mwingine? Tafadhali ng'amua hayo. Kuna kikwamba, neno moja au kifungu cha maneno hurudiwa rudiwa kutanguliza mshororo au ubeti katika shairi. Kikai ni shairi lenye kipande kimoja kifupi chenye mizani chache kuliko kingine. Kwa hivyo utakapopatiwa swali katika shairi, kwa kawaida huwa unapatiwa pale swali, unapatiwa shairi. Kwa hivyo mwanafunzi ni sharti asome akang'amua, ukajua ni nini kinachozungumziwa, umbo la shairi lako. Je, nafsi neni ni nani? Nafsi nenewa ni nani? Na kadhalika. Pia maudhui, falsafa ya aliyeitunga shairi hilo na kadhalika. Kwa hivyo ni vizuri sana kung'amua hayo. Kuna msuko. Msuko ni shairi ambalo kibwagizo au mshororo wa mwisho ni mfupi kuliko mishororo mingineyo. Na nimekupatia pale mfano, unapata kwamba kuna mlingano wa mizani kutoka kila ubeti, lakini unapata kwamba kibwagizo ni kifupi. Mandhuma ni shairi ambalo kipande kimoja hutoa hoja, wazo ama swali, huku kipande cha pili ambacho ni utao kikitoa suluhisho. Malumbano ni mashairi mawili ambapo mshairi mmoja hutunga shairi akijibu au kupinga utunzi wa shairi mwingine. Ngojera nayo ni shairi lenye wahusika wawili wanaojibizana. Makinika mwanafunzi. Malumbano na ngojera. Ngonjera ni shairi lenye wahusika wawili wanaojibizana. Kwa mfano, ubeti wa kwanza unaweza ukawa ni wa mwalimu, ubeti wa pili ni wa mwanafunzi. Pia unaweza ukapata kwamba ubeti wa kwanza ni wa mzazi, wa pili ni wa mtoto wake. Kwa hivyo maelezo haya yanakusaidia wewe mwanafunzi kuelewa zaidi, ili unapopata swali la shairi uwe na uwezo wa kung'amua zaidi. Sakarani ni bahari nyingine ya shairi. Shairi sakarani ni bahari ambapo shairi lenye kuna shairi lenye bahari zaidi ya moja. Unapata kwamba shairi hilo lina pindu, pia lina utenzi kweli. Ng'amua hayo, nijibu kwenye comment section. Pia kuna sabilia, shairi lisilokuwa na kibwagizo. Pia kuna shairi huru na mashairi guni. Shairi huru ni shairi linalozingatia shairi za ushairi, na shairi guni ni shairi lenye makosa ya kiarudhi au makosa ya arudhi za shairi. Kwa hivyo hadi hapo natumai kwamba mwanafunzi wangu ana fursa njema ya kujibu swali kulingana na muktadha ambayo au kulingana na shairi ambalo amepatiwa pale. Kwa hivyo wakati ujao natumai nitazungumza kuhusu uchambuzi wa shairi. Katika uchambuzi wa ushairi Hapo tutazungumza kuhusu malengo, kuhusu falsafa ya mshairi, kuhusu dhamira, kuhusu tamathali za usemi na hata pia mbinu za kimtindo na mbinu tofauti tofauti ambazo zinatusaidia sisi kujenga au zinamsaidia malenga kujenga kazi yake. Swali lenyewe ni soma shairi lifuatalo kisha uyajibu maswali. Mwanafunzi hapa ni sharti afuate maagizo. Usome kisha ujibu maswali, au utaanza kujibu swali kama hujasoma. Ni vizuri sana usome. Kwa hivyo nina shairi hapa. Shairi lenyewe lina mishororo minne, na katika kila mshororo kuna visehemu viwili, kuna ukwapi na utao. Kisha kuna tutakapokuwa tukisoma nadhani tutaona sifa nyinginezo. Kwa hivyo shairi lenyewe ni hili: Mungu naomba subira, subira nayo imani, imani iliyo bora, bora hapa duniani, duniani mwa kombora, kombora nayo hiani, hiani pamwe ukora wenye kuhini. Kuhini kwenye kiburi, kiburi na ufidhuli, ufidhuli wa kudhuri, kudhuri wangu muwili, muwili hata kidari, kidari huwa thakili, thakili kisinawiri, kisinawiri misuli. Ubeti wa pili. Ubeti wa tatu, misuli kuwa hafifu, hafifu kama muwele, muwele wa hitilafu, hitilafu ya nduwele, nduwele kitakilifu, kutakilifu milele, milele kutuniafu, kutuniafu na vishale. Ubeti wa nne, vishale vinitomele, vitomele vikwato, vikwato pia maole, maole kufanya mito, mito ya matozi tele, tele mithili kitoto, kitoto kilo vipele, vipele vyenye vya kuto. Hilo ndilo shairi letu. Kwa hivyo umelisoma ukalielewa. Pia unapolisoma ni sharti uangalie vina na mambo tofauti tofauti. Kwa hivyo unaelezwa pale kwa nini Nafsi Neni anaomba subira na amani. Nafsi Neni ni yule mtu ambaye anayezungumza katika shairi hilo. Nafsi Nenewa ni yule mtu ambaye anapokea ujumbe ambao unaelezwa katika shairi hilo. Kwa hivyo hapa kuna mhusika ambaye anazungumza na Mungu, anamwambia kuhusu mambo tofauti tofauti. Kwa hivyo umeulizwa kwa nini Nafsi Neni anaomba subira na amani? Jibu ni ili asiwe na wasiwasi ya kutukanwa na kuhiniwa, aepuke kufanyiwa mabaya. Hilo ni jibu langu. Mwanafunzi, rudi pale ili uweze kunipatia jibu lako. Kumbuka kwamba katika ushairi tunasahihisha kazi ya mwanafunzi kulingana na jinsi alivyoelewa, lakini asipotoke kimaana. Kwa hivyo iwapo utasema kwamba ili asiwe na aibu pia asisimangwe, ni jibu katika shairi hilo. Swali la pili, shairi hili ni la aina gani? Ni la pindu, mkufu au nyoka? Kwa sababu neno la mwisho katika mshororo wa mwisho wa ubeti linatumiwa kuanza ubeti unaofuata. Umeliona hilo? Hapo unapata alama zako mbili. Pia ni la mathnawi, kwamba shairi ni lenye vipande viwili katika kila mshororo. Umeng'amua hayo? Na nimeonyesha hapo kwamba katika kila mshororo kuna visehemu viwili. Pia nieleze kuhusu aina tofauti tofauti za bahari ambazo zinatokea katika shairi hili katika comment section. Mwanafunzi, chemsha bongo, chemsha bongo. Na tafadhali ukinipatia aina au bahari ni sharti utolee mfano mwafaka kulingana na na shairi husika. Usipotoke kuhusu shairi husika ulilopewa, si ambalo umelifikiria tu, la, ni hilo hilo ambalo umepewa kwenye swali. Kwa kutolea mifano, eleza mbinu za lugha zilizotumika katika shairi hili, katika shairi. Kwa kutolea mifano, eleza mbinu mbili za lugha zilizotumika katika shairi. Kwa hivyo kuna mbinu ya kwanza ambayo ni tashbihi. Tashbihi ni mbinu ambayo inatumika kufananisha kitu au kulinganisha. Kwa hivyo kuna hafifu kama mwele, kwamba ni huyu mtu ni hafifu, amelinganisha kama mwele, mwele pia huwa hafifu. Tele mithili kitoto. Kwa hivyo unapotoa mbinu na utolee mfano mwafaka kulingana na shairi lenyewe, kutoka kwa shairi unapata alama zako mbili. Si vizuri mwanafunzi kuandika tu tashbihi kisha kuweka tu hapo mfano wake. Kwa mfano, mbio kama sungura. Hapo umepotoka. Ni sharti utolee mfano kutoka kwenye shairi ambalo umepewa hapo. Kuna mbinu ya pili ambayo ni uradidi au takriri. Kwa hivyo tunaona kuna urudiaji wa subira, bora, kombora, ukora kadhalika. Kumbuka kwamba unapotoa mbinu kisha utolee mfano kulingana na shairi lako unapata alama ngapi? 2. Andika ubeti wa tatu kwa lugha nathari. Andika ubeti wa tatu kwa lugha nathari. Kwa hivyo kuna hii sehemu ya lugha nathari. Lugha nathari ni nini? Na wanafunzi wangu wawe na uwezo wa kujua lugha ni nini, lugha nathari ni nini. Lugha nathari ni lugha rahisi na nyepesi ya kueleweka. Kwa hivyo naelezwa kwamba uandike ubeti wa tatu kwa lugha inayoeleweka moja kwa moja. Pia huitwa lugha tutumbi au lugha mjazo. Lugha nathari huitwa pia lugha ya mjazo au lugha tutumbi. Kwa hivyo lugha nathari huandikwa kwa aya na wala si kwa beti. Tafadhali mwanafunzi wangu zingatia haya. Swali ambalo linahusika na lugha nathari huwa na alama 4. Kwa hivyo ni sharti ubeti huo ugeuzwe uwe aya. Na pia usinakili moja kwa moja, usinakili neno moja kwa moja, bali tumia msamiati ya maneno yaliyo kwenye ubeti huo au visawe vya misamiati ambazo zipo katika beti hiyo. Usitumie koma. Zingatia viunganishi. Nimesema kwamba kila mshororo huwa na visehemu viwili. Kwa hivyo unaona pale kuna koma kuonyesha kwamba mkwapi na utao. Hapa unapoandika shairi katika lugha nathari unaunganisha maneno au tumii koma. Tuko pamoja? Pia unapoandika shairi ubeti huo katika lugha nathari, tumesema kwamba unaandika katika aya na kwa lugha inayoeleweka. Utumie visawe vya misamiati ambazo misamiati katika ubeti huo. Pia usipotoke. Usipoteke kimaana. Ujumbe usalie tu vile vile. Usipotoke kimaana. Usianze kuandika hapo mambo yako. Nisha tuelewe ubeti mwenyewe ubeti unazungumza kuhusu nini, kisha unaandika jinsi inavyostahili. Kwa hiyo ubeti wa tatu natumai ilikuwa inazungumza kuhusu ugonjwa. Kuna muwele, nduwele na kadhalika. Kwa hivyo kuna misuli kuwa dhaifu sana kama ya mgonjwa, hasa mgonjwa mwenye tatizo la ugonjwa ambao unasumbua sana daima, usiopona kwa tiba. Tumeandika ubeti wa tatu kwa lugha nathari. Zingatia hayo maelezo katika kujibu maswali yako katika shairi. Ukijibu hivyo umepata alama 4. Na kumbuka kwamba tunajibu maswali kutumia lugha ya Kiswahili. Usijaribu kuandika hapo maneno yako katika lugha nyingine. Swali la mwisho, kwa kutolea mifano, eleza jinsi uhuru wa kishairi ulivyotumika kutekeleza arudhi. Arudhi. Kwa hivyo kuna uhuru wa kishairi. Kwa hivyo kuna mambo ambayo yule mtunzi wa shairi hutumia na anakubaliwa kutumia ili kukidhi mahitaji yake ya kiarudhi. Kuna inkisari. Inkisari ni uhuru wa kufupisha maneno. Kufupisha maneno ili kuleta urari wa mizani au urari wa vina. Kwa hivyo katika muktadha tunaona kwamba inkisari inatumika kuleta urari wa mizani. Kwa mfano, kilo imefupishwa kutokana na kilicho. Kuna tabdila. Tabdila ni uhuru wa kubadilisha umbo la neno, kwa hivyo kuleta urari wa vina. Kwa muktadha kuna urari wa vina ili kuleta urari wa vina. Kwa hivyo kuna kudhuri, umbo limebadilika pale, kudhuri badala ya kudhuru, maole badala ya maozi. Pia kuleta urari wa mizani, kwa mfano nduwele badala ya ndwele, muwili badala ya mwili. Umenipata? Pia kuna mazida, kuleta urari wa vina pia mizani. Mazida ni uhuru wa kurefusha maneno ili kuleta urari wa vina pia mizani. Kwa hivyo kutokana na shairi hili tumeona kwamba kuna vinitomele, lakini neno lenyewe ni vinitome. Natumai umemakinika hadi hapo, na iwapo utatoa uhuru na kutolea mfano, unapata alama zako hapa 6. Natumai hadi hapa tumepata alama ngapi? 20. Nakutakia kila la heri mwanafunzi katika masomo yako, na kumbuka kwamba mwalimu anapofundisha uwe makinifu sana kuelewa yale ambayo anafundisha, na iwapo hautakuwa umeelewa vizuri, unanipata? Iwapo hautakuwa umeelewa, haimaanishi kwamba hauwezi ukaelewa. Chukua nafasi uende kwa mwalimu wako au mwalimu mwingine katika idara ukamuuliza swali, na utakuwa na uwezo wa kuelewa zaidi, na hivyo basi utakuwa na fursa ya kujibu maswali jinsi inavyostahili. Kumbuka kwamba tuko hapa ili kukuwezesha wewe kung'amua na kuelewa mambo kadha wa kadha katika somo la Kiswahili. Kila la heri na natumai kwamba tutaonana pia wakati ujao. Inshallah.